Haikuwa rahisi katika kufanikisha siku hii ya wanawake kuwa ni siku iliyojenga bashasha na furaha miongoni mwa mama zetu. Ni maswali tu ya kujiuliza, ni nani aliasisi siku hii ya wanawake duniani na ni kwa nini siku ya wanawake duniani? Mnamo mwaka 1908 wanawake waliokadiriwa 15,000 waliandamana katika jiji la New York City huko mjini Marekani kwa kile walichodai muda mfupi wa kufanya kazi, mishahara bora na haki ya kupiga kura. Mwaka mmoja baadaye, chama cha kisoshalisti cha Marekani kilitangaza siku ya kitaifa ya wanawake kwa mara ya kwanza huko mjini Marekani. Mnamo mwaka 1910, Clara Zetkin, mwanaharakati wa kikomunisti na mtetezi wa haki za wanawake, alipendekeza kuwa na siku maalumu ya wanawake duniani. Pendekezo hili alilipendekeza akiwa kwenye mkutano wa kitaifa wa wanawake wanaofanya kazi huko Copenhagen. Zaidi ya wanawake 100 walihudhuria kutoka nchi 17 duniani na wakakubaliana kwa kauli moja pendekezo la Clara Zetkin. Mnamo mwaka 1911 kwa mara ya kwanza siku hii iliadhimishwa huko Australia, Denmark, Ujerumani na Uswizi. Mpaka sasa tunasherehekea miaka 112 ya siku ya wanawake duniani. Siku hii ilirasimishwa mwaka 1975 na Umoja wa Mataifa duniani. Mada ya kwanza iliyopitishwa na Umoja wa Mataifa duniani ilikuwa mwaka 1996. Ilikuwa kuadhimisha yaliyopita, kupanga kwa siku zijazo. Siku ya kitaifa ya wanawake duniani imekuwa ni siku ya kusherekea jinsi wanawake walivyofikia katika jamii iliyowazunguka kisiasa na uchumi, huku mizizi ya siku hiyo ikiimarishwa na migomo na maandamano yanayofanywa ili kuongeza uweledi juu ya ukosefu wa usawa unaoendelea. Ni swali tu la kujiuliza, ni kwa nini tarehe 8 Machi? Tambua, wazo la Clara halikuwa na tarehe maalumu ya siku ya wanawake duniani. Tarehe hii ilirasimishwa tu wakati wa mgogoro wa vita mwaka 1917, ni pale wanawake wa Urusi walichodai mkate na amani nchini mwao. Siku nne baada ya migogoro ya wanawake ya Urusi huko nchini mwao, Tsar alilazimika kujiuzulu, ambaye aliyekuwa mkuu wa nchi ya Urusi, na serikali ya muda ikawapa wanawake haki ya kupiga kura nchini mwao. Tarehe hiyo ya kuanza kwa mgomo wa wanawake wa Urusi kulilingana na kalenda ya Julian ambayo ikisomeka ni Jumapili ya Februari 23. Siku hii katika kalenda ya Gregorian ilikuwa ni siku ya Machi 8 ambayo tunaazimisha siku hii ya leo. Rangi zinazotumika kusherekea siku hii ya wanawake ni rangi ya zambarau, kijani na nyeupe. Rangi ya zambarau inaashiria haki na utu, ila kwa rangi ya kijani inaashiria matumaini na rangi nyeupe inaashiria usafi. Rangi hizi ziliundwa na Umoja wa Kijamii na Kisiasa wa Wanawake wa WSPU nchini Uingereza mnamo mwaka 1908. Makala hii imeandaliwa na mimi ndugu yako Ibrahim Hassan Khatibu, Mr. Kije. Karibu sana kuendelea kusubscribe on our YouTube channel zetu, Instagram, Facebook na Twitter, The Source TZ.